Naitwa Sada Hamza, natokea Nyasaka Msumbiji. Nimeweza kufika hapa nikiwa nina shida hususani malazi, mwili wangu nilivyo, malazi yangu yanayonisumbua, changamoto ninayoipitia mpaka sasa. Kiukweli nina changamoto kubwa sana ndani ya mwili wangu, ndani ya maisha yangu mpaka hivi sasa. Nina changamoto kuanzia nikiwa darasa la 6, ilikuwa 2008 nimeanza kupitia changamoto hiyo ya kuvimba mwili. Ninavimba mwili kila sehemu, ninavimba mwili kuanzia miguuni, mikononi, kote, yani mwili mzima mpaka sehemu za siri kote nimejaa makovu hayo. Kiukweli yananiuma sana, nateseka sana kiukweli. Nateseka sana. Sina raha, sina amani ndani ya maisha yangu. Nateseka sana. Mpaka hivi sasa nimeweza kufika katika hospitali ya Bugando. Matibabu ambayo yameweza kuongelewa pale, kiasi chake ni kikubwa sana ambacho sina uwezo mpaka hivi sasa. Wameweza kusema kwamba kinachohitajika ni operesheni pamoja na kuna sindano ambazo ziko pale ambazo itakiwa nichomwe kila kovu, na kila kachupa kamoja kanauzwa shilingi 10,000. Kwa hiyo inatakiwa niwe nachomwa kila baada ya wiki moja, nachomwa sindano hiyo, na makubwa zaidi niweze kufanyiwa operesheni, na uwezo wa pesa hiyo sina. Kwa nahitaji msaada kutoka kwenu, nahitaji msaada kutoka kwa Watanzania wenzangu muweze kunisaidia ili niweze kufanikiwa. Kwa muda ambayo mpaka kuwa nayo na kama miaka 6 nikiwa nayo ikiwa inanisumbua. Kiukweli ni kama sina familia kwa sababu sina msaada wowote mpaka kuweza kufika hapa. Kuna kipindi nikiwa kama sina, yani niseme kama kuna kipindi nikiwa hayaniumi sana, natembeza tembeza biashara, lakini kiukweli siwezi kwa sababu yananiuma sana, yananiuma sana. Yani nayo mpaka mguuni huku, mguuni penyewe kuna kipindi mguu unachechamaa, yanapasuka, yananiuma sana. Kwa hiyo nakuwa nashindwa hata kwenda kufanya biashara zangu, nashindwa hata kumhudumia mwanangu. Kwa kiukweli nateseka sana, nateseka sana.
Pole pole.
Nimeweza kupata matibabu katika hospitali ya Bugando, kwa niliweza kufanyiwa ambayo yalikuwa sehemu ya siri. Kwa mpaka sasa hivi nina kidonda sehemu za siri ambazo niliweza kufanyiwa operation huo. Kwa hiyo inatakiwa niweze kuchomwa sindano hizo ili kusudi siweze kurudi tena. Kwa mpaka sasa hivi hali ambayo ipo kwenye kidonda inaonyesha hali ya kuweza kurudi tena, kwa sababu ule muwasho umeshaanza kwenye kile kidonda na kuonyesha kwamba linaanza kutoka kovu. Kwa hiyo inahitajika nianze mapema hizo sindano, na kwa uwezo wa pesa sina mpaka sasa hivi bado sijaanza hizo sindano. Kwa linaweza likarudi muda wowote, na wananiambia kwamba unapokatwa ukichelewa kuchomwa hizo sindano linalorudi ni zaidi ya lile lililokuwepo. Kwa hiyo litakalorudi nahisi kabisa linaweza likafunika kabisa sehemu za siri. Kwa hiyo naomba mnisaidie sana.
Ume
Na ambao niliweza kupata, niliweza kufika kwa mkuu wa wilaya ya eneo nililopo, lakini waliniambia hawana msaada zaidi ya kutoa kibali. Walinipa tu kibali, nikaweza kuchangisha pesa ambayo iliweza kunisaidia kufanya operation ya kwanza. Kwa mpaka sasa hivi sina tena uwezo wa kufanya lingine wala kujisaidia ili niweze kupata hizo sindano na operation inayoendelea. Ninachokiomba, naomba msaada kutoka kwao ili kusudi niweze kupona na mimi niwe kama wengine, niweze kuwasaidia na wengine na mimi, ili niweze kumsaidia na mwanangu pia, kwa sababu kuna kipindi ananizidia, nashindwa ni kufua nguo za mwanangu, nashindwa hata kumhudumia mwanangu. Kwa hiyo nahitaji Msaada mkubwa ili kusudi niweze na mimi kufanya mambo yangu mengine, ili kusudi nisiweze kupita kuombaomba. Nimeshachoka kuombaomba, nahitaji na mimi niweze kufanya mambo yangu, niweze kufanya biashara zangu, niweze kujikidhi mahitaji yangu mwenyewe. Wale ambao wataweza kunisaidia, ninakaa Nyasaka Msumbiji, Mwanza, lakini kwa namba yangu ya simu natumia namba 07 62 21 07 81.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.